KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Msanii wa Bongo Flava hapa namzungumzia BEKA FLAVOUR. Of course ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri kwa nafasi zao kwenye muziki wa Bongo Flava kibongo bongo. Sasa kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, of course Beka ameweza kuposti ujumbe mrefu sana ambao huu ujumbe unaelezea namna gani bana anakuwa anachukizwa na baadhi ya wasanii wakubwa ambao wanaiendesha game jinsi wanavyotaka. Sasa huu ujumbe unasomeka kama ifuatavyo. Amesema kwamba ila siku hizi muziki umekuwa rahisi sana. Kuna watu wanaimba ujinga ujinga tu na ni wakubwa kwenye game. Hawaimbi tena vya maana. Wasanii wapya msiwaige, mtapata tabu sana kuweza kutoboa. Nyie endeleeni kuumiza vichwa kuimba vitu vya maana, mashabiki watawapokea na kuwasapoti. Waacheni baadhi ya wakubwa waliowatangulia waendelee kuimba. Hapa kuna neno ambalo si lizuri siwezi kulitamka. Akasema kwamba waendelee kuimba. Afu akasema kwamba yao ipo siku watachokwa, hawatoamini machoni mwao. Vibiti vya hovyo hovyo, mashairi ya hovyo hovyo, yani kero tupu, alafu akaweka emoji za kucheka na za kushangaa hivi. Sasa ni kwamba BEKA FLAVOUR ameweza kuzungumza hapa akisema kwamba kumekuwa na baadhi ya wasanii wakubwa ambao wanafanya vizuri kwenye game, wamekuwa wakiimba nyimbo za hovyo hovyo, umeelewa vizuri, lakini pia biti za hovyo hovyo. Sasa anajaribu kuwashauri wasanii ambao ni upcoming artists ambao wanakuja kwenye game ya Bongo Flava wasiweze kuwaiga, ila wao waendelee kutuliza akili na kuumiza kichwa kutengeneza ngoma nzuri, mziki nzuri, na mashabiki bado still watawapokea na kuweza kusupport kazi zao ambao wanakuwa wanazifanya, lakini wasiige hii namna ambayo wanafanya hawa wasanii wakubwa. Amegusia akasema kwamba wanaimba nyimbo za hovyo hovyo, lakini pia na biti zao zinakuwa ni biti za hovyo tupu. So hebu tuambie mtazamo wako ni upi juu ya hii post ambayo ameandika BEKA FLAVOUR, lakini pia utuambie unahisi ni msanii gani ama ni wasanii gani ambao ndugu yetu BEKA FLAVOUR ameweza kuwagusia humu ndani. Lakini pia mara baada ya hii post Beka kuweza kuipost, ukiangalia kwenye upande wa comment section kule watu wengi wakiwa wanamtag Zuchu pale, wengine wakisema kwamba ni Diamond Platnumz pamoja na Zuchu na vitu kama hivyo. So hebu tuambie wewe mtazamo wako ni upi kuhusiana na huu ujumbe ambao ameuandika BEKA FLAVOUR.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.